Ni tukio ambalo limetokea maeneo ya Tabata, Tabata shule bondeni hivi ndo tukio hili limetokea, ambapo kuna kijana anaitwa Gidion au wenyewe wanamuita aka Unyama Mwingi. Amepoteza maisha inasemekana baada ya kupigwa na walinzi wa eneo ambako huwa wanalaza pikipiki. Sasa chanzo cha kupigwa inasemekana aliambiwa kwamba anaiba betri, lakini kwa mujibu wa mke wake anasema kwamba aliwasikia polisi wakisema kwamba marehemu aliwaambia polisi kwamba mimi sijaiba betri, hata kama ni mpaka na, yani alitumia sijui mpaka nakufa sijui mpaka nafanya, kuna neno alitumia kuhakikisha kwamba yeye hajachukua hilo betri, umeona, ambayo aliambiwa ameiba, lakini kwa sababu alikuwa amepigwa sana, alikuwa amechomwa moto, alikuwa amechomwa na bisibisi maeneo ya tumboni, ndio ikapelekea umauti wake. Sasa nilizungumza na mke wa huyo Gidion ambaye yeye anaelezea namna ambavyo taarifa zilimfikia na akaweza kufuatilia mpaka kujua kwamba mwenzake tayari ameshafariki.
Mimi ilikuwa siku ya Jumapili. Jumapili mchana kwenye saa 8. Nilipopigiwa simu nikaambiwa kwamba Bakhresa kakamatwa na wizi, ameiba betri mbili ya nini ya pikipiki, alivyokuwa wanalaza pikipiki pale. Ndio katika kumkamata walimpiga na kumchoma moto. Na basi na mimi nikachukua jukumu hilo la kupanda gari mpaka Tabata shule. Nilipofika nikaeleza maelezo, nikaambiwa msubirie huyo mtu ana hali mbaya, anataka kupelekwa hospitali. Nilipokaa pale nje kidogo anatoka. Alipotoka tu polisi wa kwanza akamuona, akaniambia, kumbe ndio huyu ulikuwa unamsubiria. Basi na mwingine anatoka tena, polisi wa pili akamwambia, chali yangu umeiba kweli ni wewe? Anatikisa kichwa tu kwa sababu alikuwa hawezi kuongea. Basi baada ya pale ikafikia na mimi nikamuuliza, akaniambia mama yangu, naomba unisamehe, sijaiba kwa vile unavyosikia, ila sijaiba, niliwakuta wa vijana hawa wawili katika kupaki ile pikipiki. Katika kupaki ile pikipiki niwakuta vijana wawili mle kwenye nini, kwenye pikipiki wanafungua nini zile betri. Nikamwambia, kwa hiyo nyie usiku huu mnafanyaje hapa? We oya, tulia. Ndio hivyo, tulia tulia. Ikawa anataka tu kuita mlinzi, wale wale wakamwanzishia, wakaanza kumuita mwizi mwizi, na walinzi wakaja wakashirikiana, wakampiga wakampiga, ndio wakachukua hilo jukumu wakamuunguza na moto. Na alivyofikishwa kituoni alikuwa hana nguo. Ndio maskari walivyonipa ruhusa la kuvunja mlango, nikabidi nipitie kwa mwenye nyumba. Ndio nikaja nikamchukua yule mwenye nyumba, nikavunja pale, nikachukua nguo baadhi nikampelekea. Nilipofika pale alikuwa bado kufika kutoka hospitali. Basi nikakaa nje nikamsubiria akaja. Alipofika nikaambiwa kama una uwezo wa kumtunza huyu mtu mchukue uende naye nyumbani, huyu hana kesi tena, kwa sababu huyu alipigwa ni mwizi. Katika angekuwa wanajua ni mwizi wangemuua kabisa. Kwa nini wakamwacha huyu mtu yuko hai kama sasa hivi wanampa maumivu kama haya makali? Na hapa polisi sisi ni sawa kama mzigo, hatuna hela ya kumhudumia au kula. Basi mimi nikamwambiaje, na mimi hapa sina nini uwezo, hebu ngoja niende kwanza nikamtafute ndugu yake mmoja alivyonionyesha mimi, kwa sababu mimi aliniambia hapa hana ndugu hata mmoja. Basi nikatokea pale pale nikaenda Bakhresa. Nikafika Bakhresa pale nikamkuta mlinzi akaniambia wajafika watu wanapokuja hapa kuleta askirimu. Baada ya pale nakaa kidogo nikamwona mbaba kaingia mle ananawa anaenda kuswali. Nikamuuliza, baba, naomba nionyeshe Amos yuko wapi? Akaniambia, Amos alishabadilishwa, ameshatolewa hapa, uongozo mwingine tena huu. Nikamwambia kwani mnamjua Bakhresa Azam yule? Tunamjua yule mwanangu sana yule. Nikamwambia ndio hivyo, mwenzenu kapigwa kule, kaambiwa kaiba betri za pikipiki mbili. Kaanza lini huo wizi? Bwana hapa kwenyewe tulivyokuwepo hapa mabetri yalikuwa yanagaragara hapa, kashindwa kuiba, leo aende kule kuiba mpaka sasa hivi kweli? Nikamwambia baba, kama hivyo kulivyo, nifikishie ujumbe wangu kwa Samueli, namba yangu hii hapa.
Nikaondoka. Nilivyorudi ile saa 7 ya mchana, tangu nilivyofika pale asubuhi saa 1, nilivyofika pale wakaanza kunizungusha polisi, kaa pale, kaa pale. Kila nikienda kwa polisi huyo hapa wananiambia kaa pale, ila moyo wangu ukawa umeshtuka na jinsi jana nilivyomuona kwa hali yake alivyokuwepo, tumboni humu alichomwa chomwa na mabisi bisi, humu mikono katobolewa sana, mikono yote ili ilivimba mpaka miguu, ila walimfunga bandeji. Ndio hivyo, kula alikuwa hali, ila kutapika alikuwa anatapika sana. Ndio hivyo nimekuja kupata taarifa ile saa 7, askari mkubwa akasemaje, kwa nini wanashindwa kukuambia mapema tangu ulivyokuja asubuhi hapa? Ndio wakaniambia hebu nendeni kwa mkuu wa kituo. Tukaingia mle ndani ndio kunipa ile taarifa, akasema kwa nini wanashindwa kukuambia, kwani wewe ni mtoto mdogo? Yule mtu hayupo duniani, alikufa jana usiku saa 8. Tukabidi tumpeleka na amana tena. Amesema kwamba mimi sijaiba betri mpaka siku ya kufa. Amesema hivyo hivyo, sijaiba betri, ila anadai wamempiga walinzi watu 4, wamemchangia na kumpiga. Ndio alivyokuwa anadai hivyo. Basi akawa ndio hivyo saa 8 ile, kumbe wanatembea njiani, mtu alivyomaliza kuongea vile maneno akanyamaza, kumbe ndio anakata roho. Wamemfikisha hospitali kashakufa. Basi ikawa jambo ndio hilo, mimi nilivyopewa ndio hayo. Ila sijajua walikamatwa ama wamefanywaje, sijajua. Ili lingine kama hapa ninavyoambiwa walikamatwa wameachiliwa, ila kule sikuona au nini kama hivyo mimi. Ndio sasa hivi kuna mama kaja, ndio aliyomchukuaga Gidion, ana miaka 3, kakulia kwake, ndio amefika sasa hivi. Sasa hivi kama ulivyoambiwa alifika kwanza hapa, ndio aliyomlea yule mpaka akakua. Na Gidion naye anasema nina miaka 11 sijawahi kufika wapi kijijini. Ndio kama hivyo. Yule mama akasemaje, basi sisi tutamstiri huku huku. Ikawa hivyo. Mimi ndio maelezo yangu ndio haya, ila nadai mimi naomba mnisaidie kesi ya mume wangu, jamani, mnisaidieni. Hapana, nilikuwa tuna mimba ikawa imeshatoka bahati mbaya.
Sasa kilichotokea ni kwamba wananchi ama madereva bodaboda wenzie ambao anafanya nao kazi ya bodaboda kwenye kituo chake ambacho ndio maskani yake, kiukweli jambo hilo limewasikitisha sana na kuwaumiza na kuomba ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu kwa mujibu wao wanadai kwamba hao walinzi wa hilo eneo ambalo wanalaza pikipiki ndio wahusika ambao wamempiga huyo kijana mpaka kupelekea umauti, kwamba walikamatwa wakaenda polisi wakahojiwa wakaachiwa. Kwa mujibu wao wanadai kwamba hao watu waliachiwa, hawapo kituoni. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa malalamiko yao makubwa ambao walikuwa wanataka vyombo vya habari vifike pale ili sauti yao isikike, ikiwezekana sheria iweze kufuata mkondo wake. Hawa ambao wamefanya hivyo basi wawajibishwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wanasema leo mwenzetu amefanywa hivi, kesho kati yetu mwingine yote anaweza akauawa kwa staili hiyo hiyo. Sasa wasikilize wenyewe kwanza, kiongozi wa hicho kituo cha bodaboda alizungumza pamoja na wenzake.
Majina naitwa Dickson Emmanuel Koba. Mimi hapa ni mwenyekiti wa kituo cha bodaboda na ni mwakilishi wa vijana wenzangu walionizunguruka. Hichi kituo chetu tumekisajili, kinajulikana kwenye vyombo vya kisheria, sitoshe polisi na ofisi za bodaboda au ofisi za usafirishaji wa matairi mawili na matairi matatu inaitwa bajaji. Mwenzetu kafariki kwa kushutumiwa kwamba kaiba betri kwenye parking. Kaiba betri kwenye parking usiku majira ya saa 8, na walinzi wakaweza kumshambulia mpaka kufikia umauti wake, na alikuja kuchukuliwa na defender usiku wa saa 8 na walinzi. Kesho yake asubuhi walinzi walikuja eneo la parking, yani walikuja polisi eneo la parking asubuhi kwa ajili ya kuja kupata ukweli wa tukio ambao lilikuwa limetokea, na wale wahusika ambao walikuwepo pale walishikiliwa na jeshi la polisi, ila baadaye ya kufikishwa kwenye kituo cha polisi Tabata shule wameweza kuachiwa majira ya saa 9. Sasa imeweka tamaki sana kwa sisi madereva ambao tunapaki na yule marehemu hapa. Tunashindwa kujua kwamba haki imefuata msingi wake au ni nini ambacho kimetumika mpaka wale mabwana wameweza kuachiwa, na mpaka saa hizi hatuwezi kujua kwamba wale watuhumiwa kwamba wapo au hawapo. Kwa hiyo kuna tamaki au kuna mwamko juu ya vijana sisi ambao umetuzunguruka. Tunashindwa kuelewa na hatuwezi kuchukua sisi sheria mkononi, sababu tunajua ukichukua sheria mkononi ni kujitafutia matatizo. Sisi tunachohitaji kwamba sheria iweze kufuata mkondo wake ili amani iweze kuendelea kuwepo na maisha mengine yaweze kuendelea. Sababu sisi mpaka sasa hivi mioyoni mwetu bado hatujalizika kuona tumempoteza kijana mwenzetu kwa njia ambayo hatuelewi na sio mwizi. Ni kitu ambacho sisi hatukituingia akilini, kwa sababu watuhumiwa walikamatwa na wamekuja wameachiwa, na mpaka sasa hivi na sadikika kwamba hawapo eneo la tukio tena. Tunashindwa kujua kwamba sheria inatusaidiaje na sisi ili tuweze kupata haki zetu kama madereva usafirishaji ambaye tunapaki na bwana Gidion. Kuna jamaa wangu hapa alishuhudia hii tukio mwanzo mwisho wakati wanamshurutisha, atatoa maelezo zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Egdified Benedict Rui. Mimi ni mwanachama na dereva, afisa usafirishaji wa kituo hichi hapa Nyaluela. Ilikuwa Jumapili asubuhi, yani Jumamosi kuamkia Jumapili. Nilipigiwa simu na abiria wangu akaniambia njoo nipeleke Magomeni. Nilivyofika tu pale parking kwanza nikakuta gari Defender. Nikamkuta mtu chini kalala. Sasa nashangaa, nikajua labda ni mwizi, labda ameiba huko, kakimbizwa, labda kadondokea pale. Usiku sana. Ilikuwa kama saa 9 na kiasi. Yaani saa 4 na saa 9. Sasa inabidi mimi nifike pale karibu, nikamwangalia hivi nikamwambia kwani huyu nani? Asema huyo ni Unyamani Mwingi ambaye ndo tumetumia kumuita Unyamani Mwingi ambaye jina lingine tunaitwa Gidion.
Gideon,
Sasa nikajiuliza, huyu kaiba, maana kwa pembeni kulikuwa na mabeti. Wanasema huyu kaiba mabeti haya hapa. Lakini nikimwangalia kwenye miguu yake kama kachomwa moto. Sasa mimi sikuwa, sababu ni abiria alikuwa na haraka. Mimi nikachukua pikipiki yangu ikawasha. Lakini kabla ya kuwasha nikakuta sasa wale walinzi wamemchukua Gidion, wamemtupa kwenye Defender kama mzigo. Gidion akiwa analalamika. Basi sisi tukarudi, mimi nikachukua pikipiki yangu nikaondoka. Baada ya siku kama jana asubuhi ndo tukaona hiyo Defender imekuja. Jana Jumatatu, maana Jumapili ikapita kimya. Jumatatu asubuhi tukaona Defender inakuja enda tukio, eneo la tukio. Baadaye tukaja kusikia kwamba bwana wale walinzi, kwanza tukasikia za chini chini, tukasikia bwana yule mwenzetu amefariki. Baadaye tukasikia tena wale walinzi wamekamatwa, wamepelekwa kituo cha polisi. Baadaye tukasikia tena wale walinzi wametolewa. Kuja kusikia wamesema kwamba walinzi wamesema kwamba yule bwana kapigwa na raia wenye hasira kali. Mimi nakataa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeona hakuna raia wowote. Kwa wanaojua ukweli wa jambo hili wawafate askari na walinzi. Askari tunaomba wafanye haki kupitia hili. Hakuna raia hata mmoja aliyemzuru ndugu yetu. Waliyemzuru ndugu yetu ni walinzi wa pale, watoe ukweli na tuhuma. Leo kama kafanyiwa mwenzetu pale, kesho atafanyia mtu mwingine. Sisi inatuuma kiusalama zaidi, wale wangebaki nao kwanza.
na nguo zake ziko pale.
Na nguo zake kama ushahidi upo. Upo ushahidi. Kofia ya bwana Unyamani Mwingi ipo pale. Na yani mimi nilivyomkuta pale usiku ile alfajiri ile, yule hakuwa na nguo, alikuwa na kiboksa, miguu imechoma moto. Sasa kwa nini waseme ni raia na kati ni saa 9 usiku? Mwandishi wa habari, kuna saa 9 usiku kuna raia anatembea nje. Akipatikana mhalifu mkamate, mpeleke kituo cha polisi. Sasa wao wamechukua sheria mkononi, wamempiga na wamemchoma hadi moto, na yeye ndipo anapopaki pikipiki yake hapo. Siku zotoka amekuja ili bonde, yeye ndo anapaki pikipiki yake hapo. Sasa ya nini wamempiga hadi kumchoma moto na kumsababishia mauti? Hili liangaliwe. Tunaomba serikali iingilie kati hili swala. Tunaomba, tuko chini ya miguu yake, serikali iingilie kati hili swala, liangalie tena, kwa sababu leo kafanyiwa mwenzetu, kesho itakuja upande wangu mimi au upande wa mwenyekiti, kwa sababu aliyefanyiwa kitu ni mtu ambaye anajulikana, sio mtu kutoka mbali, ni mtu ambaye tupo naye hapa, tunakabia mwaka mzima tupo naye hapa.
Sisi wanataka amani.
Anajulikana.
Mpaka sasa hivi familia yake bado kuna utaratibu ambao unafanyika jinsi ya kuweza kupata kujua familia yake kwa undani zaidi, hususan baba yake, mama yake. Lakini kwa hapa Dar es Salaam kwa haraka, kwa huku chini bondeni kuna mkewe. Naona kama amefuatwa hapo, kama atakuwepo karibu basi anaweza akafika. Of course ni kitu ambacho mimi pia ni dereva bodaboda, ni tukio ambalo limetuumiza kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho kinafanya ukijana watu wanaumia zaidi au jamii inaumia zaidi kupandwa na hasira kali. Mwandishi hapo sioni kuna watu wadogo, lakini ndani fukufuku la nyumba za watu mkiingia, mama mzazi wanaumia wengi sana. Kwa nini kinaumiza? Kutokana na hustling za huyu kijana. Jina lake kwenye pikipiki amejiita jina la utani Bakhresa. Kwenye pikipiki yake aliandika neno Bakhresa. Bakhresa imekuja, alikuwa anauza ice cream mpaka akajichanga akaenda kununua pikipiki yake. Akaja hapa kasajiliwa Nyaluela, kituo cha bodaboda Tabata Msimbazi mama. Kapiga kazi. Na nilivyokuambia mwandishi, juzi kati pikipiki yake tena imeibiwa. Hiyo pikipiki yake imeibiwa juzi tu hapa. Yaani haijamaliza hata miezi mitatu minne tangia imeibiwa pikipiki. Sasa sawa, kama ni mwizi. Alafu huyo mwizi sasa, kwamba shida ni kwamba Skaiba wanamjua, analaza pikipiki pale. Unajua issue ni kwamba yani inamsadiki kwamba waliompiga ni pale anakolaza, yani sehemu anaopaki pikipiki kulaza. Kuna parking ofisini kwa ajili ya kupakia abiria, alafu kuna kulaza pikipiki kama yadi ya kulaza. Sasa kama ameiba pikipiki, ameiba hiyo nini, hiyo betri ya gari, ilikuwa ni jambo dogo sana. Jeshi la polisi lipo. Kutoka hapa Msimbazi mama mpaka kituo cha polisi sio mbali. Bahati nzuri pia kuna polisi jamii wapo mtaani hapa, taarifa zingewafikia. Jamani, hebu njoeni hapa, kuna kijana wetu 1 2 3 4.
Kwa majina anaitwa Abdalla Mohamed Sinkamba, ni mwenyekiti msaidizi wa kituo hiki. Tumepokea kwa masikitiko taarifa za mwanachama mwenzetu baada ya kufanyiwa kitendo cha ukatili na watu wanaofahamika katika mtaa wetu na ni jirani tu na kituo hiki. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tulipokea taarifa hii kwa masikitiko, mpaka tunawaiteni huyu ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki yetu tuliokuwa tunaishi naye hapa. Kabla hajapata umauti alishawahi kutueleza kana kwamba yeye ni mkazi aliyotokea mkoa wa Ruvuma, Sumbawanga. Tumewaiteni ili tuweze kufahamiana na ndugu zake, wajue ndugu yao hayuko duniani. Bali msiba huu tumeubeba kama wanachama wenzake wa bodaboda, na tumewaiteni ili kupaza sauti zetu, kwa sababu baada ya watuhumiwa kuchukuliwa kwenda kutolewa maelezo kituo cha polisi Tabata shule, hatimaye baadaye tunawakuta wako huru mtaani, na ndugu yetu, jamaa yetu, kijana mwenzetu alishamfanyia ukatili wa namna hiyo. Kwa tukaona si vyema, naye hana ndugu hapa mtaani, tukaona heri tuwaiteni mkiwa kama wanahabari, vile vile tutashughulika na mitandao ya kijamii ili kuweza kuwafikishia ndugu zao taarifa hizi za kukutwa na umauti. Kiukweli ni jambo ambalo limetusikitisha sana, tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, na hata huu umma unaouona wana mengi ya kuzungumza, ila wanashindwa tu wapi pa kwenda kuanzia kuzungumza. Leo hii mwanachama mwenzetu kapigwa tu na majirani, na ni sehemu ambayo tunaenda kulaza pikipiki zetu, tunaenda kulaza vyombo vyetu vya moto mbalimbali, bajaji, magari. Leo hii unatokea unyama wa kikatili namna hii, kiukweli hatutaweza kuvumilia. Leo hii huyu mtu ana ndugu hapa Dar es Salaam. Je, kwa sisi vijana tunaoishi hapa mtaani tuna ndugu, tuna familia, tunaishi katika mazingira gani? Na kama je waliachiwa huru, waendelee kutufanyia ukatili?
Lakini pia mwenyekiti wa eneo hilo naye alizungumza kutokana na tukio hilo.
Naitwa Godfrey Anthony Kizigo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msimbazi, kata ya Tabata. Ndugu mwandishi, hiyo taarifa mimi nilipata, nilipigiwa simu, ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi, na kwa bahati mbaya mimi nilitoka kidogo kwa tumepata dharura, masuala ya misiba, nilikuwa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo nilipopigiwa simu na kamanda wangu wa ulinzi shirikishi akaniambia kwamba jana usiku lilitokea tukio la kijana mmoja anayefahamika kwa jina maarufu la Bakhresa, alishambuliwa na inasadikika alichukua betri au kuiba betri katika eneo la ulipolaza pikipiki. Kwa hiyo bwana alishambuliwa pale Na wahusika walikuwa ni wale wale wenye eneo ile la kulaza hizo bodaboda. Na baada ya kunipa taarifa hiyo, nikauliza, je, mmechukua hatua gani? Wakasema wao, yeye kama kamanda mkuu alipigiwa simu na kamanda wake msaidizi, ambao wao walisikia kelele za kusema kwamba anakufa anakufa, yani kama kuna mtu anapigwa. Wale makamanda msaidizi na mapijei wake walienda eneo la tukio, na walipofika pale walikuta bwana ameshambuliwa na miguuni amechubuka. Kwa walichofanya hatua, walimpigia kamanda huyu ambaye alinipigia mimi saliza, wamchukue wampeleka kituo cha polisi. Lakini wao kulingana na hali iliyokuwa pale wakasema, kamanda, njoo wewe ushuhudie hali iliyopo, kwa sababu sio kubeba kumpeleka kituo cha polisi. Inawezekana tukambeba hapa njiani ikatokea lolote, kutokana sisi ndio tulimshambulia. Na zaidi ya hapo, wale mapije na kamanda msaidizi walipofika kwenye eneo la tukio, wale wa miliki na kijana mmoja wao waliwaambia, tuachieni huyu mtu, sisi eneo letu la kazi, nyinyi aliwahusu. Kwa hiyo wale makamanda, kamanda msaidizi na wale mapije walichukua hatua ya kurudi eneo lao lingine la ulinzi, lakini wakasema kitendo ambacho wamekishuhudia pale sio kitendo cha kiungwana, na hatimaye walimuomba kamanda aweze kufika eneo lile la tukio ili naye akashuhudie. Walipiga simu na gari la polisi, hizi Land Cruiser hizi, ila neno maarufu naita Defender. Kwa hiyo walipofika walimchukua, walifika kituo cha polisi, na kwa mujibu wa maelezo ya kamanda waliambiwa wale ambao walihusika kwenye eneo lao la eneo husika la tukio wahakikishe wanampatia matibabu. Kwa bahati mbaya tupatiwa matibabu, lakini mimi sasa nimerudi Jumatatu na wao walishatoa maelezo yao, lakini wapo uraiani, lakini wakiendelea kumpatia matibabu yule mhusika. Lakini muda kama jioni saa 10:10 nimepokea matukio mawili misiba. Nimepokea la kwanza huyu ambaye alishambuliwa hiyo Jumamosi usiku, lakini la pili kuna mzee mmoja, lakini ndani yao nikawa nasikia sikia tena maneno mengine mengine kana kwamba wananchi hawaliziki, na hata wenzake kijana marehemu alikuwa ni bodaboda kama nilivyosema, hawaliziki na wao kwamba huyu akushambuliwa na watu wenye hasira, huyu amepigwa na watu wasiozidi watatu, na wapigaji ni watu wanafahamika ni wenye kwenye kijiwe kile cha kulaza hizo pikipiki, iweje hawa watu wapo? Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nikawaambia tu kwamba issue ni kwa sababu polisi wanayo mkononi na wanafanya upelelezi, umechukua kama kamanda wa ulinzi shirikishi wale wa mwanzo waliofika, lakini pia na kamanda mwenyewe wa ulinzi aliyekuja mara ya pili. Kwa hiyo tuiachie jeshi la polisi litafanya upelelezi, hatimaye litabaini ukweli ni upi. Kama wale ndio waliopiga, basi sheria itafuata mkondo wake, na kama wananchi wenye hasira kali ni wapi watawabaini. Kama ni wananchi wenye hasira kali watawabaini, na kama wapo tuiachie jeshi la polisi. Na nyinyi kama mko tayari kwenda kusaidia kwamba mkubaliani na taarifa kwamba wananchi wenye hasira kali bali wamepigwa na wahusika wa eneo hili, basi mtajaribu kuelezea, mkasaidia hata jeshi la polisi, mkaelezea bwana wao hawajapigwa na wananchi wenye hasira kali, bali wamepigwa na watu wenye parking yao. Basi mwandishi, mimi sina maneno mengi sana, nikutakie ufanyaji kazi mwema, uendelee ufanye kazi yako, na tukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunataka tuseme kweli, tusipinde pinde, na sifa ya kiongozi ni kunyooka, sio kupinda pinda. Asante sana ndugu yangu.
Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, wenzake wafanya kazi wenzie, mabodaboda wenzie, kiukweli jambo hilo lilikuwa limewasikitisha na limewauma sana, na kikubwa walichokuwa wanataka ni kwamba sheria iweze kufuata mkondo wake. Hawa wahusika, kikubwa walichokuwa wanataka hawa wahusika ambao wamefanya hivyo, basi wakamatwe, wawajibishwe kwa mujibu wa sheria kutokana na kifo cha mwenzao. Hilo ndo kubwa ambalo walikuwa wanalitaka, kwamba wanaomba wasaidiwe, sheria iweze kufuata mkondo wake, kwa sababu wao wanamjua mwenzao, wanasema hana tabia hizo. Hata wameshangaa kuona kwamba mwenzao kufikwa na tukio kama hilo. Lakini pia kama mtu ni mwizi, walinzi wa eneo mmemkamata mwizi, huyu ni mwizi. Kama waliweza kupiga simu polisi, defender ikaja pale kuchukua mwili, wangeweza kupiga simu polisi kwamba kuna mtu tumemkamata hapa, wangeambiwa na polisi kwamba mleteni, wangepeleka polisi ili akawajibishwe kwa mujibu wa sheria, na ndio sheria inavyotaka.
Lakini sheria hairuhusu mtu kujichukulia sheria mkononi ya kufanya maamuzi. Mara chungu nzima jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kwamba kujichukulia sheria mkononi, kumwadhibu mtu eti kwa madai kwamba ni mwizi ni kosa kisheria. Mkamateni. Kama yeye huyo Gidion kweli angekuwa ni mwizi, wamekuta hapo anaiba betri, wangemchukua, wangemfikisha polisi, polisi wangempeleka kwenye vyombo vya sheria, wangempeleka mahakamani na mambo mengine yangeweza kufanya nini, kuendelea. Kwa hiyo jamani, wananchi, msijichukulie sheria mkononi kukatisha uhai wa watu, mnakuwa mnaumiza watu na hasa watu wa karibu wa huyo mtu ambaye mnakuwa mnamfanyia jambo kama hilo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.